Wewe nikupe kisa hichi. Yesu amekaa msalabani na wezi wawili, mmoja na akili, mwingine mpumbavu. Maandiko yanasema yule mwizi ambaye amekaa upande wa kushoto akamwambia Yesu habari hizi, akasema Yesu, uliokoa wengine, jiokoe na wewe hapa msalabani, jiokoe na wewe tujue kama wewe ni mwana wa Mungu. Yule mwizi wa pili akamkazia macho akamwambia, Bwana wewe hata umhofii Mungu, huyu mtu akustahili adhabu ambayo amepokea, lakini mimi na wewe tumestahili kupokea adhabu. Akamwambia Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu kipindi yule mwizi na msanifu akunyanyua kinywa chake kutamka. Yule mwizi wa pili akatambua kosa, anamwomba Yesu, anamwambia utakapoingia katika ufalme wako. Jamaa alikuwa na akili, alijua kwa Yesu anao ufalme, yaani ni mwizi, lakini anasikia neno la uzima. Haijalishi hapa nakuhubiria unapiga matukio, siku nakaribia kukata roho utamwita mchungaji, na uwe na bahati nzuri mchungaji awe karibu, asipokuwa karibu shauri yako. Yule mwizi chupu chupu mzee msalabani.